Kwa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuzungumzia mada ambayo ni girlfriend ya Gachagua, Cate Waiguru. Ningependa kufahamisha Cate Waiguru na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba hakuna Kenya ya Mkikuyu na kuna Kenya ya Mluhya na kuna Kenya ya Mjaluo. So nikiona kiongozi ambaye ni women rep sijui Laikipia akisimama kwa sababu yeye ni girlfriend ya Gachagua, wakisimama kanisa wakisema ya kwamba ati Ruto anachukua ushuru ya Wakikuyu wanaenda kujenga naye kufanya naye maendeleo kule Western na Luo Nyanza, nakwambia wewe ni mjinga zaidi. Na isitoshe ukataja mwema kwamba Mheshimiwa Maina Njenga ni Mungiki. So nataka nikuambie hivi, mtafanya siasa yenu Amerika ama mbinguni, kwa sababu Gachagua ni hata hawezi kuwa village boy, hawezi kuwa hata mzee wa kijiji wala nyumba kumi. So nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Cate Waiguru, unaona hii siasa ya ukabila ambayo mnataka kuleta hapa Kenya, ya kwamba nyinyi mnajiona kwamba sisi Wakikuyu tunalipa ushuru, Mjaluo alipo ushuru, Mluo alipo ushuru, sasa mnataka kufanyiwa kazi. Mimi na Raila Odinga hatukusema kumira kumira. Aliyesema kumira kumira ni Gachagua na Cate Waiguru. So hiyo Ruto miaka 5 kwanza kama rais wa Kenya.
You are very wise today.
So hiyo Ruto miaka 5 kwanza ndio tusonge mbele.
Chukua hii.
Hatuwezi kubali ya kwamba mtapeli kama Geoffrey Rigathi Gachagua anatuambia ya kwamba anatafuta signature na evidence ya kupeleka Mheshimiwa Maina Njenga ICC.
You are very wise. Chukua hii. Chukua hii. You are very wise.
Gachagua, kumbuka wale watu uliuliwa wakati watu waliuliwa wakati ulikuwa naibu rais. Wewe kama Gachagua ukaua wa Kikuyu na ukasimama wakati bibi ya Matiba alikuwa ananajisiwa, kama wewe ulikuwa dio yeye huko kwa unaona, na kanajisiwa mbele yako ukisimama bibi ya Matiba. Kwanza kabla ipelekwe Maina Njenga ICC, tunatangulisha na Gachagua aenda hosea ICC. Kenya sio shamba ya mama ya Gachagua. I will not apologize.
Very good. Mwambie ukweli, mwambie pesa yake imeisha.
Mahali imefika, hatuwezi kuwa na Kenya ya kwamba wengine wanakaa kwa kona wanatuambia sisi wa Kikuyu tunalipa ushuru. Kama kuna nchi ya Kikuyu enda, ama Kenya enda kwa nchi ya Kikuyu. Gachagua huyu mmoja aliua Wakikuyu wakati alikuwa dio kule Molo. Anafikiria hivyo masahau. Sasa Gachagua anajifanya yeye ni mtetezi my friend. Gachagua, kama kuna adui ya Mkikuyu hapa Kenya ni Gachagua kwanza. Huyo ndio mtu wa kwanza amehangaisha Wakikuyu. Then anakuja tuambia, sasa ukiangalia Gachagua ni Mkikuyu. Mtoto wa Moi anatuambia ni Mkikuyu wapi? Wapi?
Ndugu ya Wetangula.
My friend, ama Central enda Rift Valley kwenu. Wacha kudanganya Wakikuyu. Gachagua anatuambia ati sasa wao ndio watakatifu. Ati Maina Njenga amepewa pesa na Ruto. Maina Njenga hajai support serikali wowote tangu atuambie serikali ambayo Maina Njenga ameingia. Maina Njenga alikuwa Azimio. Maina Njenga amefanya maandamano na Raila Odinga. Maina Njenga huu mmoja hajai support serikali wowote. So uniambie ni ofisi gani Mheshimiwa Maina Njenga anaona hapa Kenya? Ama uniambie ni mtu gani ama kijana ipi Mheshimiwa Maina Njenga ametoa ampeleka William Ruto? My friend, kama mama yako hakutafuta pesa na babako, wachana Maina Njenga. Tafuta pesa pole pole. Wewe ulituibia na tukakutetea na bado unatudharau. Sasa tutadeal na wewe na Maina Njenga. Hatuwezi kaa nchi kiongozi ambaye kiwango ya Gachagua bado anataka kutuambia yeye ndiye anajua wenye anapanga ati wenye wako kono kabila na wenye wanampea pesa. Maina Njenga hakuchagua Ruto. Maina Njenga alipigia Raila Odinga kura na Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Rigathi Gachagua akatuambia kumira kumira, Raila Odinga ni mwizi, Uhuru Kenyatta ni mlevi, Raila Odinga ni mganga. Sasa tunataka kuzoea William Ruto ambaye ni mtakatifu ndugu wa Yesu Kristo, ilichaguliwa na Gachagua.
Na leo you are very wise.
Na ukicheza Gachagua, ukiendelea hivyo, Ruto 10. Ukicheza hatutakuwa mahali ambapo tunapimiwa hewa. Siasa ya ubinafsi, siasa ya ukabila ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua lazima tumalize. Na hii nataka kuambia Gachagua, Central ni ndogo, tutakupimia hewa na Maina Njenga. Central ni ndogo sana, Mheshimiwa Fred. My friend, hii Kenya kama Maina Njenga alitaka Kuuliwa na Gachagua. Then huyu Gachagua mmoja ndiye anataka kutulecture. Tunajua mpango yako ambao ulikuwa unapanga kuua Maina Njenga. So kabla tupeleke Maina Njenga ICC na William Ruto, tunakutangulisha wewe gaidi mkubwa uende ICC. Uende wazee ICC. We cannot tolerate nonsense ya Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Kenya ni nchi yetu. Huwezi kuambia girlfriend yako atuambie ati unachukua ushuru ya Wakikuyu wanapeleka Western. Kuna Kenya ya Wakikuyu na kuna Kenya wa Wajaluo. Cate Waiguru, very soon utakuwa unapiga siasa kwa bedroom yako ukifunga mlango. Very soon hata kanisa mtakuwa naomba kwa bedroom yenu. Tunaona na tunawapima. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, hatutakubali jangili kama Gachagua na Cate Waiguru anupimia hewa. Maina Njenga hajapewa pesa na nani? Na Ruto. Kwani Maina Njenga ni maskini? Then anasema ni Mungiki, Mungiki ya mama yenu, mama yenu alifanya Maina akakuwa Mungiki. Na kama ni Mungiki tunatumia Mungiki kudili na nyinyi. My friend, tuache siasa ya jinamizi ya kwamba mtu akiinuka ati huyu mtu ni Mungiki. Hapa tu ikisemekana William Ruto alikuwa ameua Wakikuyu. Kwani Zwando walikuwa wanahubiri? Zwando walikuwa wanapinga naye William Ruto ya kwamba William Ruto ameua Wakikuyu. Wakasahau, wakapea pembeni, wakaleta sasa William Ruto mtakatifu, ndugu wa Yesu Kristo, anaandaa na kunywa damu ya Yesu. Akachaguliwa. Then Gachagua ametolewa, anatuambia Ruto mbaya. My friend, mimi navumilia na Ruto miaka 5 kwanza. Wewe ndio uleta Ruto. Sipingi Ruto saa hii. Wacha Ruto atawale miaka 5 kwanza, tutaangalia 2027 kama tunamrudisha ama tunampeleka nyumbani. Gachagua, zoea Ruto. Zoea kukaa kwenu Mathira. Piga siasa kwa bedroom yako, na kama imeshinda ama enda Amerika pinga Ruto Amerika, pinga Maina Njenga Amerika. Hapa Kenya Maina Njenga ipingwi. Ukitaka kupinga Maina Njenga, pinga kwa bedroom yako. Na ukipiga kwa public, for your own risk. Usilie na sio kwamba tumekuvuruga. Ningependa kuambia Cate Waiguru ya kwamba Maina Njenga sio Mungiki. Number 2, Mheshimiwa Honorable Bishop Maina Njenga hayuko kwa serikali ya Ruto. Number 3, Bishop Maina Njenga sio waziri. Number 4, Maina Njenga hakuchagua William Ruto. Maina Njenga alipigia Mheshimiwa Raila Odinga kura na Martha Wangari Karua. Number 5, Mheshimiwa Maina Njenga, mimi kama mjukuu tumefanya naye maandamano ya kutoa Ruto na maandamano ya gharama ya maisha. Wakati huo kama we Cate Waiguru ulikuwa unainua matako ukasupport Ruto na ukituambia kwamba tunaharibu biashara ya Wakikuyu. Wakati huo Maina Njenga alikuwa Mungiki ya mamako. Nataka kusema hivi, najua wala watu kasirika mkasirika, kuwe ready kukasirika. Saa hii kama noma noma. Hii nataka niambie Cate Waiguru, tutakukimbiza. Hey, my friend, Cate Waiguru, tutakukimbiza. Pili, hakuna polisi yote ambayo utaenda kuwakilisha aja kwamba umepigwa. Hii nataka nikuhakikishia. Maina Njenga amesema ya kwamba anajua ya kwamba Ruto ni president. Jinsi boss wake Raila Odinga anajua Ruto ni president. Maina Njenga ako loyal kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Kama hujajua. So punguza ujinga, no kabila, no kumbafu na maji ambayo imejaa akili yako. Unasimama unatuambia William Ruto anachukua maendeleo ya Wakikuyu, anachukua umesema kwamba anachukua ushuru ya Wakikuyu anapeleka Luo Nyanza, anapeleka Western, watu ambao kuchagua Rais William Ruto. Nataka kuambia kuna ushuru ambao Wakikuyu wanalipa kando, yenye Wajaluo walipi, yenye Waluo walipi. Nataka kuambia Cate Waiguru, wewe ni ng'ombe, wewe ni nugu, wewe ni kumbafu, wewe ni mjinga. Then unapenya meno unasema ya kwamba ati sisi tunataka maendeleo, umechukua maendeleo unapelekea Wajaluo na Waluhya, Waluhya wa mama yenu. Mjinga huyu. Ninataka kuwaambia hivi, na hii nasema bila uoga, Maina Njenga sio Mungiki. Na next time ukifungua midomo yako ukisema Maina Njenga Mungiki, utasema binguni ama utasema kama uko nje ya Kenya. Ama kama unataka kupinga Maina Njenga, pinga kama uko binguni mahali ambapo hatuwezi fika, ama pinga kama uko nje ya Kenya. Aliharibu Kenya hii ni Gachagua. Gachagua alisema kumira kumira. Wewe kama Cate Waiguru ukasema kumira kumira, tukakubali. Pia ukaibia Raila Odinga kura, tukakubali ishe. Then kwa sababu imebanduliwa Gachagua, sasa unataka kututumia kama ngazi ati Ruto ni mbaya, Sasa tukuje kwa kutetea Gachagua na ujinga yenu na ukabila yenu. Nitajie Mjaluo ambaye anafuata Gachagua. Nitajie Mluhya yenye anafuata Gachagua. Nitajie Mkamba yenye anafuata Gachagua. Nitajie Mkisii yenye anafuata Gachagua. Nitajie Masai yenye anafuata Gachagua. Nitajie Kalenjin yenye anafuata Gachagua. Wewe ni nugu Cate Waiguru na wewe ni kumbafu. Siasa ya ukabila imeisha. Mimi ni Mjaluo, mtu ya Maina Njenga. Mnipata vizuri? Maina Njenga amekubalika, anaweza fanya rally yake mahali popote kaunti zote 47. Na hakuna mtu atamzuia Maina Njenga. But Gachagua hawezi fanya. Kama Gachagua ni mwanaume, ambie aende afanye mkutano kule huko Luo Nyanza, tumuone mwanaume wake. Hatuwezi kaa mahali wajinga fulani wamekaa kwa kona ati sisi wa Kikuyu. Hakuna Kenya Mkikuyu hapa Kenya. Taifa la Kenya ni Kenya yetu. Kama uko na ujinga na ukumbafu ya Kikuyu, tunasema wewe ni Mkikuyu, tafuta nje ya Kikuyu. Mimi najua Mlima Kenya ni part ya Kenya. But kama unajua kwamba ati nyinyi wa Kikuyu mnalipo ushuru, sasa kabila lingine lipo ushuru, sasa ama na taksi yako kama Mkikuyu uende utafute inji yako kisha ufanyie maendeleo mjinga. Hauna dabu. Unaita Maina Njenga ni mkike ya mamako. Nataka kuambia koma. Hauna nafasi ya kulecture Mheshimiwa Rais. Umenipata? Zoea Ruto kama rais wa Kenya hadi mwaka 5 ishe. Mimi sikuchagua Ruto. Lakini ni wewe na Gachagua mlichagua Ruto. Na mkizidi kuleta ujinga kwa Maina Njenga, mtaama. Unaona hiyo timu yenu ya siasa? Hiyo kina Gachagua mnaringa naye mkiinua matako zenu mkitukana Maina Njenga ni Mungiki. Mtajua kumbe hakuna Mungiki, tutadili na nyinyi kwa sheria. Kumbafu nyinyi. Maina Njenga asupport Ruto. Katiba la Kenya anatambua kwa Ruto kama rais. Katiba la Kenya anatambua Kindiki kama deputy. So unataka Maina Njenga kuja wa support. Kwa Maina Njenga ukiweka Maina Njenga na Gachagua, nani mzito? Maina Njenga is more powerful than Rigathi wa Gachagua. Powerful. Powerful. Kama alikuwa bila kuhusisha Ruto na alikuwa anahangaisha Gachagua na Gachagua alikuwa deputy president. Nataka nikukumbushe kitu moja. Cate Waiguru. Nataka nikukumbushe. Siasa ambayo mnaleta mtajua kwamba Kenya ni ndogo. Endelea kupiga hii siasa ya ukabila. Endelea na hii siasa ya ukabila Cate Waiguru. Utajua Kenya hii ni kidogo. Ni ndogo sana. Tunapigana kuweka Kenya pamoja, then wewe na akili ya ng'ombe unatuambia ati sisi Wakikuyu tunalipo ushuru, ushuru yetu inafanyiwa Jaluo maendeleo. Taja tena for your own risk. Hiyo jinga tutakubali. Sisi tunafuata Mheshimiwa Bishop Honorable Maina Njenga. Hako independent, hajai support serikali yoyote. Serikali yote Maina Njenga hajai support. So wachana, koma jina ya Maina Njenga kwa mdomo yako jinsi ule koma kunyonya matiti ya mamako. Koma kabisa my friend. Ukizidi Cate Waiguru, hii nataka nikwambie. Ukizidi mtakimbia na Gachagua. Nimemaliza. Mtakimbia.